Hello, what's up everybody, jina langu naitwa King Mohamed. Karibu sana kwenye In The Box Get to Know. Bana, kama jiunga mara ya kwanza, minya maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Ibana, Diamond Platnumz au Simba ameendelea kumtupia vijembe Ali Kiba pamoja na Marioo baada ya kuachia nyimbo yao ya Love Song baada ya nyimbo yao ya kwanza ya Sumu kutokuweza kufika namba 1 kwenye upande wa trending. Bana, ikumbukwe jana Zuchu ameweza kuachia nyimbo yake ya Honey ambayo sasa hivi iko trending namba 1. Bana, Diamond ameweza kuweka picha ya Zuchu ya nyimbo yake mpya ya Honey na ikaweza kwa caption au maneno someka kama ifuatavyo: Da, yani licha ya kurudia mtihani lakini bado umepigwa tena na Zuchu. Alafu katoto ka watu akajafanya hata interviews wala hata part. Tatizo mfalme na wewe umezidi sana kuandikiwa siku hizi. Jitungia zako tu kama unavyofanyaga, mbona watu wanapendaga tu vile. Anyways, bas enjoy na Honey, this is Wasafi. Bana, Diamond Platnumz ametupa kijembe tena kwa Ali Kiba baada ya nyimbo yao ya Sumu kuweza kushushwa. Ikumbukwe nyimbo ya Enjoy aliyofanya pamoja na Jux na nyimbo ambayo ilishika trending iliweza kusumbua mbaya katika mtandao wa YouTube na kuweza kushika trending na ikifuatiwa na nyimbo ya Sumu ya Ali Kiba pamoja na Marioo. Sasa Zuchu kaachia dude lake jipya la Honey ambalo linasumbua sana, limefika namba 1 on trending, na nyimbo ya Sumu haijaweza kufika trending namba 1 pamoja na nyimbo ya Love Song ya Marioo pamoja na Ali Kiba. Bana, ikumbuke nyimbo hii imetoka jana na imeweza kusumbua sana na kuweza kufika trending siku ya leo namba 1. Diamond kuweza kuandika kuwa wamerisiti mtihani lakini bado wamepigwa tena na Zuchu. Bana, je, tuangalie Ali Kiba ataweza kumjibu Diamond Platnumz au Marioo ataweza kumjibu? Bana, jina langu naitwa King Mohamed, hii ni In The Box Get, na usahau kusubscribe, like na comment. Utakuwa umetisha na follow Instagram, napatikana kama get_na ucheki huko. Itakuwa ni mashavu na pen follow King Mohamed kwenye Instagram yangu napatikana kama King Mohamed underscore. Mpaka next time, I'm out. Ciao.